Kwani fresh vipi? Wewe kwa nini unazingua?
Nazingua nini tena?
Yaani wewe hujui kama unazingua?
Kwani nazingua nini mume wangu, si uniambie?
Habari za watoto kindicho wanaletea habari za kibwege hapa mtaani, alafu wanajua kabisa kwamba watoto wangu wananizingua. Alafu wanakuja kwangu wanatamba na wewe unawachukua unawapokea, unawapiga na msosi vile vile.
Hasa mume wangu, hilo swala la kugombana nao vijana, mimi linanihusu nini?
Wewe lazima likuhusu, wewe si mke wangu mimi. Yaani mimi ndo mtu wako. Wewe unataka kuangalia habari zangu mimi sio wale. Unanichukulia poa, mbona unanichukulia habari za kindichi wewe? Habari gani hizi unaniletea? Mshikaji wangu.
Sasa na mimi wamekuja hapa nyumbani nitawafukuza. Na wakati wewe mwenyewe umewazoesha kuja hapa.
Yaani nakutana hizi habari mimi simaindi. Angalia hapa ndani unatia mpangaji mpya yule pale yule. Kalipa kodi. Sina kuuliza kalipa hela wewe.
Kalipa kodi ndio mume wangu, sasa ataingiaje humu ndani bila kulipa kodi?
Sasa kama kalipa hela kwa nini hizi hela wewe nafika hapa shikamoo marahaba unipe hela? Kwa nini unipi?
Sasa mume wangu, kodi unaniuliza hapa nje. Hata ndani hujaingia.
Yaani shikamoo ya kwanza nikifika tu mume wangu hela hii hapa. Usinichukulie mimi ganda la ndizi basi. Au kwa sababu ganda la ndizi? Mbona unanichukulia poa wewe? Sio unaingiza ingiza watu tu hapa yani. Watu wote hao wanakaa hapa wanalipa kodi kwa sababu yangu mimi. Wewe unatembea huko unalinga kwa sababu yangu mimi. Mbona unataka kunichukulia mimi kama ganda la ndizi wewe? Mimi stress hapa, ni unaishi hapa. Nyumba ni kwako lakini mimi vile vile hapa ninaishi kama vile namna gani vipi? Hata leo kesho kusema mimi nitoke mimi natoka tu fresh yani. Nakaa watu wanalipa hela wanakaa hapo usafi hawafanyi, angalia nyumba inaota mwembe ile pale. Mimi siku moja nitakuja hapa na akili zangu za kibange bange nitachoma moto hii nyumba. Na watu wakiwa ndani nachoma wote.
Uchome nyumba moto? Unamjua alojenga hii nyumba?
Kujenga nyumba kitu gani? Hichi si kibanda, hichi si kibanda tu hichi. Wewe nipige kelele kwa sababu ya kibanda au nitoke nikaunge maskani. Mimi naweza nikakaa maskani pale kwa wanangu naunga na mambo yanakwenda fresh. Ushakuona mimi siku nimekuja hapa nalia njaa.
Sawa mume wangu, lakini sio kupigishana kelele hapa nje.
Usinichukulie poa. Usinichukulie poa na kuchana kabisa, usinichukulie poa. Sasa mimi ninachotaka kukwambia wewe ni hivi. Hawa watoto walichokifanya mimi nimewaelewa. Sasa mimi ninachotaka wewe usikilizie hii habari yangu. Sikilizia sasa. Watakwambia kama nimewafanya nini. Yaani mimi ni zaidi ya shetani. Nakuchana.
Kweli kama mwanaume hapa ninaye. Da.
Wewe unamjua mwanangu mshikaji wetu ule.
Ah, yule bigi.
Sasa wewe sasa hata kuzinguaje bwana?
Mkubwa.
Sasa sikiliza.
Eh.
Sisi wenyewe wauni.
Kweli.
Yeye ndio nakuchana. Wewe kitu gani tuzingua sisi? Sasa kama unamuogopa unamuogopa.
Kweli lazima huyu.
Mimi simuogopi mtu yoyote.
Oya, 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 hela yangu nimekuja kufuata hela yangu, nige hela yangu.
Hela gani?
Nimekuja kuchukua hela yangu.
Hela gani?
Nipe hela yangu.
Hela gani mwanangu?
Usizingue, unajua nipe hela yangu.
Oya eh.
Blaza mwanangu kausha mwanangu blaza.
Nipe hela yangu. Usiniletee habari hizo nitakuzingua sasa hivi yani.
Mimi sina hela bwana, hela gani?
Una hela gani wewe?
Eh, oya oya eh.
Mimi nakupa mzigo wangu alafu unataka kunidhulumu mimi.
Oya. Oya bigi eh. Eh, anaua anaua. Oya bigi.
Wewe mwanangu kausha basi bigi bwana.
Oya eh, au ah.
Mimi sina hela. Basi tumefanya wewe bigi gani
Oya, chukua chukua.
Nitakuumiza, umesikia?
mwanangu?
Mimi nakuruhusu chukua.
Wewe
Chukua. Eh eh eh. Eh.
bigi sikiliza, mimi nakuheshimu unajua. Mimi nakuheshimu kitambo ujue.
Si ndio ni mji wetu hapa kitambo.
Gani bwana mjue wewe ni mwanangu mimi nakwambia.
Eh, mwambie mwambie mji wetu.
Wewe ukasikiliza.
Wewe ulisema naweza kumpiga yule.
Wewe boya nini? Sikiliza mwanangu. Huyo sasa wewe tukutana naye ama zake ama zangu mimi.
Ah, na mwili huo. Umemuogopa, ungempiga hapa. Ungempiga. Wewe kweli mtama, hajui lolote. Na atakukunja kweli.
Poa Bigi, mboga hamna, mboga imeisha.
Chukua bakuli pale, chukua mboga pale. Boya, weka mwenyewe mboga hiyo. Usisubiri, weka mboga mwenyewe.
Fanya haraka watuchelewesha.
Muda mwingi achana nao wale watoto. Watoto wameushwa kinoma wale pale. Wewe kwani hawakujui mpaka wanakuletea kazi mbovu wewe?
Hicho ndo kinachoniuma mimi, hicho ndo kinachoniuma mimi. Yaani wale watoto wananijua mimi nani, alafu wananiletea migura.
Sasa wanaleta michongo kama hiyo. Hao ni wako kuwatimbia tu wale watoto wale. Mimi
Yaani mimi hapa ninachokifanya, tunajipanga, nataka niwatimbie mmoja baada ya mwingine.
si ndio hapo alafu wanakuletea kazi kama hiyo alafu.
Umeshanielewa eh? Alafu wananiletea kazi, baada ya kuniletea kazi wananiletea migura. Mimi nakwenda kusambaza hapa kati, watoto kibao wananiambia bana, mbona kazi hamna humu? Yaani mimi biashara yangu inakufa, yani mbona kazi hamna? Mimi nakuja kujaribu mwenyewe, afu mimi mwenyewe bahati mbaya nilikuwa sijatesti. Sasa mimi ninachotaka kuwafanyia, nataka niwafanyie kama watoto wa kati hapa, umeelewa eh? Unakumbuka watoto niliwashikisha adabu hapa?
Naelewa.
Wote leo wana adabu. Sasa mimi nataka niwafanyie action moja kali, action mbaya.
Lazima tukashikisha adabu.
Kwa kazi yako.
Ah.
Wewe sema naye.
Ngoja ashuke. Wadogo, njoo basi hapo. Njoo.
Wewe si unaitwa, sogea basi. Sogea hapa. Vipi? Humu mfukoni una nini? Toa. Mtambae mfukoni, mtambae mfukoni. Mtambae, mtambae. Wewe unanijua mimi wewe? Unanijua mimi wewe?
Ah, mtoto ana neema kweli kwa rafiki yangu.
Wewe dogo unanijua mimi wewe?
Ah, shaacha begi huko.
Ah, chukua sawa.
Tembea. Tembea.
Chukua time. Shilingi ngapi? Changu.
Mzigo 30.
30 nani kasema 30, mimi nimeiona hela yote.
Ya yote shilingi ngapi wewe?
Yaani naiona hela toka yuko mfukoni. Naomba cha kwangu basi kwanza. Hii sio hela yangu, leta hesabu yote.
Shika bwana hapo bwana, mbona unafanya hivyo?
Leta hesabu yote, leta hesabu yote.
Kazi si tulia basi.
Oya, gawa mzigo babu, mimi ndo nagawa. Mimi ndo nagawa mzigo. Sio tena bali hizo baba. Sogea huku chini huku.
Ah, sasa yote unachukua wewe mwanangu, yote unachukua wewe.
Yaani kwa hela tumemaliza, lete simu tugawe.
Simu gani ndugu yangu?
Leta simu tugawe babu.
Toa mzigo nyongeza mimi kupe.
Leta simu.
Mke wangu ile kampuni ya mwanzo si imenitia nuksi.
Kwa nini mume wangu?
Sasa mke wangu sipati kazi na kazi ya kuhangaika tu. Kila siku nahangaika na kufanya ma interview tu bwana.
Lakini mume wangu usivumilie.
Nachoka kila siku na mabahasha. Alafu kingine kinachonitia hasira ni nyumba, tunaishi na wahuni, wavuta bange, wezi.
Mume wangu ongea taratibu. Si unamjua Sugu wewe?
Sasa unaogopa?
Ah.
Sasa watu wenyewe hawajasoma wao wanakusumbua nini?
Ah.
Wewe nini unafungaje mlango mchana wewe?
Nilikuwa nimepumzika mume wangu, ndio maana nikawa nimefunga mlango.
Wewe unajua kabisa kama mimi ni mzee wa majanga, la kufunga milango mchana maana yake nini? Wewe unachungulia nini hapo saa hizi? Kipi kinachokushangaza? Ingia ndani kachambe. Nenda kachambe ndani huko. Nenda kachambe ndani, usubiri nini hapo mlangoni? Wanaume mnakuwa wambea bana.
Oya, dada. Ah, kimenuka. Ah, nimepona pona Dani amemkamata. Shemeji, kakamata mimi hata sielewi nimechanganyikiwa. Wamemchukua ameondoka naye. Ndio tukamtoe.
Sikiliza. Sijui umeelewa? Wacha Dani.
Apotee.
Hata wewe ukinizingua nakuacha. Hata kama kuna nakufa, mwache afe.
Baridi, baridi.
Chukua time.
Ah, baridi.
Chukua time kabla hajakukuta hapo.
Hata shemeji akijengwa unaachana.
Chukua time hapo atakuwa amekufuata wewe. Chukua time.
Baridi, baridi.
Chukua time asikukute hapo.
Ah, mimi ndo naondoka hivyo shemu. Ah.
Ingia ndani, unasubiri nini hapa nje? Ingia ndani.
Yako sina mikosi gani? Hali imezidi kuwa mbaya. Unajua toka niache kibarua sijapata tena kazi. Yaani nipo kwenye mtihani mzito sana ndugu yangu. Yaani nakumbuka wakati tupo olevu ulipokuwa unanishauri tuingie polisi sisi hivi na hivi, eh?
Ndio.
Lakini Sikufanya hivyo, nikajiingiza kwenye maelimu haya, matokeo nikajiingiza kama kampuni haya ya watu binafsi. Leo inafukuzwa kazi kama mbwa tu. Yaani sina thamani yote bala unaponiona. Hizi kampuni binafsi hizi sio kampuni za kutegemea kabisa.
Lakini uliniambia unafuatilia nini malipo yako katika kazi ambao wamekuachisha, imekuwaje? Umefikia wapi labda?
Da, kulipwa pale ngumu. Unajua mimi pale niliwahamasisha watu wagome. Unajua kuna mambo mengine mabosi muda mwingine wanaleta zile dharau. Maana kuna vitu ambavyo sisi tungetakiwa tuvipate stahiki kama za wafanyakazi. Sasa mimi kuitisha mgomo imekuwa tatizo, nimefukuzwa na wamesema hutakiwi kupewa chochote kile. Kwa unaponiona nimefukuzwa mimi kama mimi hata stahiki yote sijapewa. Leo ninapokuambia hapa, familia wale watoto wangu wote niwapeleka kijijini. Nimebaki na mke wangu tu. Na mpaka sasa hivi hatupo pale ambako unapajua pale.
Kule umetoka?
Nimetoka, nipo Uswahilini, kuna sehemu inaitwa Manzese. Huko ndo balaa sasa.
Mmehamia Manzese.
Tuko Manzese Uswahilini huko. Yaani huko sina raha mimi na mke wangu. Yaani tunaishi pale na vibaka, tunaishi pale na wavuta bange. Na
Unajua Bwana Sam, mimi ninachokushauri rafiki yako kitu kimoja kwamba unapojiona kwamba umeyumba kiuchumi, sawa eh? Using'ang'anie kukaa maeneo ambayo unajua kabisa kwamba haya ni maeneo ya gharama. Kwa mfano kama kule ulipokuwa unakaa uchukua sijui nyumba nzima, ina maana unalipa sijui 200,000, sijui 300,000, ni hela nyingi sana, 500,000.
Tano, tano.
Sasa kwa mwezi ni hela nyingi sana, lakini kwa sababu umeshayumba na umehamia Manzese, japokuwa ni uswahilini kama unavyosema, hata huko ulipohamia mimi naona ni vizuri zaidi, unaweza ukajipanga. Mimi naamini wewe umesoma sana. Kwa hiyo ipo siku utapata kampuni nyingine ambayo inalipa vizuri, utarudi tu kwenye position yako nzuri tu. Wala usikate tamaa rafiki yangu.
Yaani itachukua muda. Unajua kupata kazi sasa hivi ni kazi sana.
Ni kweli, lakini vumilia ukae japo kwa muda. Yaani tunasema ile ukabiliane na zile changamoto zilizopo. Ila baada ya muda ukiona kama matatizo yanazidi au ukiona kuna changamoto sana, basi unaweza ukahama sehemu nyingine. Lakini kwa sasa hivi mimi nakuomba vumilia tu ndugu yangu, uendelee kutulia pale kwa kujishikiza kwa muda.
Na ila mzee umebeki.
Utajipanga vizuri. Haki imeisha. Unajua bwana, sisi mapolisi huwa tunakaa sana kota. Sasa ukijisahau kwenye nyumba za kota hizi inaweza ikawa mtihani kama huo bwana.
Kinanitamanisha sana.
Hapa nina nani tu na vyumba viwili, ila kimoja hiki nimetoa chumba na sebule.
Nikaa naangalia sauti yangu yani nazungusha akili yangu naona sielewi. Sio unanielewa vizuri? Mimi sielewi kwa sababu mfukoni humu hamna kitu.
Mwenyewe sina kitu ndio maana nimekufuata wewe ili unipe mchongo.
Alafu mimi ninavukana kwa kama nabii naoteshwa yani, unaelewa? Sasa naangalia hapa, naangalia katika vyumba vyote hivi. Kimya. Umeelewa kitu hapa?
Alafu jamaa si ametoka huyu.
Umeona?
Alafu mke wake mwanangu nimekutana naye kule gengeni.
Mimi nataka kitu kimoja, angalia utawala.
Wewe kuna mfuli mwanangu.
Vunja basi, vunja. Muangalia zagalamana, muangalia zagalamana tumbo kwanza. Unga. Afintoshi. Afintoshi. Shika unga huo hapa huo. Shika unga huo faster, peleka ndani.
Kwa mume wangu mpaka hapa ndani mnafanya hivi kweli?
Peleka faster. Wewe unanijua leo mimi? Wewe unanijua leo mimi? Huyu snitch na mimi namsnitch. Peleka ndani faster basi.
Sio vizuri, bora mkawafanyia watu huko nje, lakini sio humu ndani.
Wewe unanijua leo mimi au sio? Uchanjia sasa hivi, peleka ndani. Kwa habari gani wewe? Usnitch na mimi namsnitch, tunasnitchiana. Hiyo ndo habari ya mjini. Babu, angalia zagalamana huko faster.
Oya.
Faster basi, angalia kuna kitu gani?